Mimi ni Ipyanaye na hii ni Ipyanaye TV. Bila shaka ubuheri wa afya. Niko hapa tena kukujuza na kukuhabarisha mengi juu ya afya yako, na kama ulikuwa hujui, basi leo hii ninakujuza, na kama ulikuwa unajua, basi ninakukumbusha ya kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI wametoa mwongozo mpya wa chati ya uchungu ya kumfuatilia mama mjamzito anapokuwa leba wakati wa kujifungua. Na kipengele muhimu ambacho leo hii tungependa tukizungumze katika kipindi chetu na chaneli yetu ya Ipyanaye TV ni kile kipengele kinachozungumzia ya kwamba kwa sasa mama akiwa anajifungua leba anaweza akachagua mwambata au akachagua mtu wa kuambatana naye ambaye atakuwepo wakati wote wa kujifungua. Sasa hili limekaaje na hili limepokelewaje na watumishi wa idara ya afya pamoja na jamii kwa ujumla? Tutazungumza haya katika kipindi hiki. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uelimike na kuhabarika juu ya afya yako. Labda afisa muuguzi, kwa watu ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza kabisa na wanakuona katika chaneli yetu, ujitambulishe, wewe ni nani na haswa unafanya nini?
Mimi naitwa Monica Musa, ni afisa muuguzi msaidizi na ni mkunga muuguzi.
Aha, karibu sana katika chaneli yetu, na leo hii tuna mambo muhimu sana ya kukuuliza. Karibu sana.
Asante.
Na by the way, umependeza sana na uniform yako.
Nashukuru.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mwongozo ambao umetolewa na Wizara ya Afya ikishirikiana na TAMISEMI, mwongozo wa chati ya uchungu ambayo inamfuatilia mama anapokuwa katika uchungu wake wakati wa kujifungua. Sasa katika kipengele kimojawapo kinaonyesha kwamba mama anaweza kuwa na mwambata, yani mtu ambaye ataambatana naye na kuwa naye na kushuhudia tukio zima wakati wa kujifungua. Hili limekaaje na wewe kama muuguzi unalizungumziaje jambo hili?
Mimi hilo ninalizungumzia kwamba kwanza limekaa vizuri sana. Na sasa hivi wajawazito wanafurahi kwa sababu anatakiwa kuchagua mtu au mwenza, kama akikubaliana mwenza wake aje amsindikize ni vizuri zaidi. Pia anaruhusiwa kuchagua mtu anayempenda. Kwa hiyo ni nzuri sana, hata wagonjwa wameipenda, wameipokea vizuri sana.
Kwa hiyo mtu huyu ambaye anaambatana na huyu mama mjamzito anatakiwa kuwepo hasa katika kipindi gani, au ni kipindi chote cha wakati wa huo ujauzito, wakati wa kujifungua mpaka anapopata mtoto wake?
Anatakiwa kuwepo muda wote na atashuhudia tukio zima linavyoendelea. Anatakiwa kuwa naye mwanzo mwisho. Anatakiwa kuwepo pale na ana majukumu yake.
Na mtu huyu nani anamchagua? Anachaguliwa na nyie wataalamu wa afya au mama mwenyewe mjamzito anapaswa kumchagua ni nani atakayefaa kukaa naye? Na labda ukishamaliza kujibu hilo la ni nani anayemchagua, utuambie pia ni anachaguliwa kwa vigezo gani?
Aha, sasa huyu mtu huyu mwambata huyu kwa Kiingereza anaitwa companion. Anachaguliwa na mwenyewe mama mjamzito, na siku hizi wanaanza kupewa elimu kuanzia kule kliniki. Yeye mwenyewe anaanza kumwandaa huyo mtu anayempenda ambaye anajua kabisa ni msiri, maana kuna sifa za huyo companion. Kwa hiyo anamchagua yeye mwenyewe mama mjamzito tangu kule kliniki. Kwa hiyo anapokuja usiku leba, ana uchungu wake, anakuwa tayari ashamwandaa, haji tu ghafla, anafanya maandalizi kabla.
Aha. Na mtu huyo anaweza kuwa nani? Ni lazima awe mume wake au ni sifa zipi ambazo zinafaa huyo mtu kuwa mwambata wa huyu mama?
Sifa ni sio lazima awe mume wake, ila ni yeye ambaye anamwona huyo mtu anamfaa, na hiyo siku atakuwa anamliwaza. Ehe, anatakiwa huyo mtu kwanza awe msiri. Ehe, awe wanafahamiana vizuri na huyo mama mjamzito. Ndio maana tunasema yeye ndo amchague anayemtaka, anayempenda yeye.
Kwa anaweza akamchagua mume wake, mama yake mzazi, rafiki yake, wifi yake, mtu yoyote.
Ehe, ndio wifi yake, mtu yoyote ambaye anamtaka.
Labda afisa muuguzi utuambie majukumu haswa ya huyu mtu anayeambatana na mama mjamzito wakati wa kujifungua? Majukumu yake haswa wakati huo yanakuwa ni yapi?
Majukumu yake huyu mwambata, huyu companion huyu, majukumu yake atakuwa ni kumliwaza kama nilivyosema, atakuwa anamuongelesha ongelesha mama pale, anampatia chai, anampatia maji, vitu vimiminika atakapokuwa anavitaka mgonjwa, anafanya kazi ya kumpapasa kwa sababu kumpapasa inampunguzia maumivu ya uchungu na kumsaidia kufanya mazoezi.
Aha. Aha.
Ndiyo
Kwa hiyo jambo hili lina umuhimu wake katika swala zima la kujifungua kulingana na maelezo hayo.
sana sana.
Na je, nyie kama watoa huduma mmelipokeaje jambo hili la kwamba uko na mteja ambaye unamhudumia ili aweze kujifungua salama, lakini kuna mwambata mwingine ambaye ataambatana na mama huyu anayejifungua. Jambo hili nyie kwenu kama watoa huduma mmelipokeaje?
Sisi tumelipokea vizuri kwa sababu hata sisi itatupa hata kujiamini kufanya kazi vizuri, kwa sababu unaweza kipindi kile tunawaambia wakae nje, anaweza kujua labda hamumtendei haki ndugu yake au hamjamfanyia vile alitaka, lakini kwa sababu naye anakuwepo pale atampapasa na mfariji, tunatiana moyo, tunasaidiana, yani inatuongezea hata sisi morali ya kazi. Tumeipenda sana hiyo.
Na labda jambo hili lina umuhimu wowote kisaikolojia, kwenye saikolojia ya mama anayejifungua na saikolojia ya ninyi kama watumishi? Labda tuanze na hapo kwenye saikolojia ya mama anayejifungua pamoja na huyo mwambata wake atakayekuwa naye.
Kwa mama yani ndo anapata faida nyingi zaidi, kwa sababu itamfanya anajisikia vizuri, atakuwa comfortable psychologically, atakuwa amerelax kwa sababu anaweza kumwambia chochote yule mwambata wake, tukashirikiana ambacho labda angeshindwa kuniambia. Kwa hiyo mimi naiona hiyo ni nzuri zaidi.
Sawa. Na labda utuambie pia chati ya uchungu tumeambiwa kwamba imebadilishwa, ilikuwepo ya zamani na sasa imekuja mpya, na ndio ina kipengele hiki muhimu cha kuwa na mwambata wakati wa kujifungua. Kwanza tujuze hii chati ya uchungu ni nini? Ni kitu gani chati ya uchungu?
Hii chati ya uchungu ni chati ambayo inamfuatilia mama tangu anapoanza uchungu mpaka atakapojifungua na mpaka atakaporuhusiwa kuanzia masaa 24 mpaka 72, inamfuatilia kuhakikisha usalama wake na mtoto wake.
Aha, ni vitu gani vipo katika hiyo chati ya uchungu? Yaani mnamfuatilia mama katika hiyo chati kwa namna ipi labda?
Huyu mama pale tutamfuatilia kuangalia mapigo ya moyo ya mtoto wake, tutamwangalia mtoto wake, je, anashuka vizuri? Kwa hiyo tutamfuatilia sana mtoto, mama na nyonga ya mama pale tutaangalia. Tutaangalia pia mama vital signs zake. Mama anaendeleaje? Ana vidokezo vya hatari? Tutaangalia, tutachukua maamuzi gani endapo huyu mama kwenye hii chati yetu mpya ya uchungu haendelei vizuri. Kwa hiyo hii chati ya uchungu mpya ni nzuri sana.
Sawa, umetaja jambo moja hapo, vital sign. Labda uambie wapenzi watazamaji wa IPyanae TV ambao hawaelewi maana ya vital sign.
Vital sign ni kwamba huyu mama akiwa leba na atakapokuwa kule baada ya kujifungua, hii chati mpya ya uchungu inatuambia tumfuatilie, kumwangalia mapigo yake ya moyo, blood pressure, tumwangalie joto lake la mwili, tumwangalie na kupumua kwake, je, anapumua kawaida? Na tukiona hivyo vitu havipo sawa, maanake tuchukue hatua gani? Kuna hatua za kuchukua baada ya kumwangalia hizo vital signs. Kama hazijawa sawa, kuna namna tunatakiwa tuchukue hatua. Kama ziko vizuri, basi inatuambia huyu mama anaendelea vizuri na mtoto wake, maana tunaangalia mama na mtoto.
Labda afisa muuguzi, wakati tunamalizia nikuulize swali la kichokozi pia. Wewe ni mwanamke na pengine unaweza ukahitaji kuzaa huko mbele, na ikitokea wakati huo uko leba na ukatakiwa kuchagua mwambata wako, na jambo hili kwako wewe kisaikolojia unalichukuliaje? Wewe binafsi, ukiacha swala la wewe kama muuguzi,
Mimi binafsi nalichukulia ni zuri, itabidi aje huyu mwambata, na mimi nitamchagua mwenzi wangu ndo aje,
kwa nini mwenzi wako na sio mtu mwingine?
na huenda ile akiona kuna kitu na yeye atajifunza, na siku nyingine atazidisha heshima na upendo utazidi, na hata yule mtoto atampenda zaidi. Kwa hiyo inaongeza bonding.
Kwa hiyo hili jambo linaongeza pia kiasi fulani cha upendo kati ya mke na mume.
Sana, kwa asilimia nyingi tu. Ndiyo, kwa asilimia nyingi, kwa sababu tumeshuhudia hata mwambata wengine alikuja hapa pa kwetu, alituambia akasema, da, kweli zamani tulikuwa tunakosa kitu muhimu sana. Sasa hivi na yeye alijifunza. Kwa hiyo hata yeye anasema hata huyu mtoto ana tofauti na watoto waliopita, kwa sababu na yeye amekuwepo kushuhudia ile process nzima ya uchungu.
Na labda tumalizie, una jambo lipi la kuambia wapenzi watazamaji wa Ipyanae TV wanaotutazama kwa hivi sasa?
Mimi ninachoambia wasichoke kusikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, ni vizuri, vinaelimisha.
Wasichoke kusikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, vinaelimisha. Ndivyo anavyomaliza afisa muuguzi mujarabu kabisa kwa maneno kuntu.